Kama nilivyosema mapema, wanawake sio viumbe dhaifu, bali ni watu imara na wenye nguvu kama walivyo wanadamu wengine, na pengine wanawake wana nguvu zaidi. Tuna nguvu za kisaikolojia, tunabeba mambo mengi kwenye akili zetu, lakini tuna nguvu kwenye mioyo na vifua vyetu. Tunastahamili mengi ndani ya mioyo na vifua vyetu. Tuna nguvu katika matumbo yetu. Tunabeba viumbe na kuwaleta duniani. Kwa hiyo hiyo ni nguvu ambayo Mungu alitupendelea wanawake. Wanaume hawakupewa nguvu hiyo. Wanawake oye! Kwa ndugu zangu, hizo ndo nguvu Mungu alitupa ambazo wanaume hakuwapa. Lakini kwenye nguvu za kubeba magunia na mizigo mingine, hizo Mungu hakutupa. Kwenye nguvu za kuhamasisha ugomvi na kupigana, Mungu hakutupa. Sisi mwisho wetu midomo, midomo mikali kweli. Lakini ukiambiwa sogea hapa, mbio. Lakini Mungu alituchagulia nguvu za kutupa. Tutumie nguvu tulizopewa. Tutumie nguvu tulizopewa kustahamiliana, kubebana, kushirikiana, tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu. Tuna udhaifu, udhaifu kwenye misuli, udhaifu kwenye sauti zetu, udhaifu tunapoongea mbele ya wengine, tuna udhaifu. Lakini udhaifu ule tusiubebe kama udhaifu, tuubebe kama ni kivutio cha kuvuta wengine kuja kutusaidia. Na hapa nataka ninukuu msemo wa Mama Eleanor Roosevelt, mke wa rais wa zamani sana huko Marekani. Yeye aliwahi kusema, "A woman is like a tea bag. You never know how strong it is until it is in hot water." Anasema kwamba mwanamke ni kama kile kimajani ya chai kile cha karatasi. Ukikiona hivi utakidharau, lakini huwezi kujua nguvu yake mpaka ukiweke kwenye maji ya moto. Kitatoa rangi mpaka useme basi imetosha. Kwa hiyo huyo ndio mwanamke. Huyo ndio mwanamke. Ndugu zangu, tukiwa kwenye jambo letu tunaweza kufanya. Tunaweza kufanya. Huko nyuma hatukudhani tutakuwa na rais mwanamke na afanye. Lakini kwa sababu niko kwenye maji ya moto nafanya.
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Yeah, superwoman. Super, superwoman. Super, superwoman.
Wanawake oye! Sasa ndugu zangu, hili jungu la maji ya moto siko peke yangu. Wanawake wote wa Tanzania tuko kwenye hili jungu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.